Wa nane. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ezekieli sura 28 aya ya kwanza hadi 10 na Injili takatifu inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 aya 23 hadi 30. Ndugu wapenzi, kilele cha mwisho kabisa cha mwanadamu ni kujua, kupenda, kumtumikia Mungu na kufurahia maisha ya milele pamoja naye daima. Na Mungu anapenda kutushirikisha uzima huu wa milele. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hatuwezi kupata uzima huu kwa nguvu za binadamu tu. Tungeachiwa sisi tu, ndugu zangu, ingekuwa vigumu sana kwetu sisi kuupata, lakini kwa neema ya Mungu yote yanawezekana. Mali na utajiri vinaonekana viashiria vinavyohatarisha kuto kuupata ufalme huu wa milele. Katika ulimwengu huu wa sasa wenye mambo mengi, inakuwa vigumu kwa wengine kukwepa hili. Ni jambo kubwa la kweli kuacha yote, lakini kubwa zaidi kumfuata Kristo. Kumfuata Yesu ni kazi yetu. Katika hili linabeba ukombozi wa mwanadamu, lakini pia hatuwezi kumfuata Kristo kama hatutaacha yote yanayotufunga tushindwe kumfuata. Nabii Ezekieli katika somo la kwanza anatoa angalisho kwa mji wa Tiro na viongozi wake waliopata mafanikio makubwa na nguvu. Wamweka ulinzi wao na imani yao katika utajiri na mali ambavyo vimegeuka kuwa miungu yao. Lakini pia Petro anasema tumeacha yote, si tu vya ulimwengu, lakini pia tamaa zinazopendwa na mioyo yetu. Wanaobaki wakiwa wameshikilia baadhi ya vitu, inakuwa hawajaacha yote. Kwa nini anatoa ujumbe mkali namna hii kwa matajiri? Kwa nini Kristo anaongea sana kuhusu mali? Ni kwa sababu mali inaweza kutufanya tusiwe huru au kutupa uhuru wa uongo. Wengine wameshindwa kumfuata Kristo kwa sababu ina maana ya kuacha baadhi ya uhusiano, na wengine kama yule tajiri ni kwa sababu watapoteza nafasi yao ya heshima au njia zao za kupata mali. Lakini wewe je? Tuombe. Bwana, naomba nikufanye wewe wa kwanza katika maisha yangu na nikuchague wewe tu kwa uhuru kamili, hata kama kukufuata inagharimu. Awabariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na la Mwana